Ni balozi wa mtaa wa Komoto, naitwa Isaac Omari Gwandu, na hapa nilipo ni kwa Esther, ndio mahali ninapoishi na ndio mkazi wangu wa mtaa wa Komoto. Toka hapa kaenda Mbezi kuwa mkuu wa wilaya. Mahawe namzungumzia kama mwananchi wangu ambaye tulikuwa tunashirikiana vizuri kwa pamoja.
Alikuwa ni mtu wa namna gani?
Alikuwa mtu wa watu na pia akawa ni mtu tunashirikiana vizuri.
Ulishawahi kuonana naye Mahawe
Nimeona naye siku moja,
na ulimwambia nini?
nilimwambia mimi ndio kiongozi wa maeneo haya, na yeye akafurahi kwamba wewe ndio balozi, nikamwambia ndio. Alifurahi sana, na tulikuwa tumeona kwamba kumbe kuna viongozi hapa. Nisikia vizuri na nikasikia kwamba na amani kwamba kuna ushirikiano pia katika viongozi wa juu kutambua viongozi wadogo,
Sasa leo hatuko naye, una lipi sasa la kusema?
kwa sababu sina la kusema ila tu nitamshukuru Mungu kwamba ndio aliyetuumba na anayetuchukua. Kwa hiyo sisi pia tunashukuru na tunamlilia, roho inauma kwa sababu hatuna ujanja.
Mimi kwa majina naitwa Maulidi Hassani Lumi, ni mkazi wa mtaa wa Komoto, kata ya Bagara. Mkazi wa hapa ni pengine ni jirani, sababu tunashirikiana katika shughuli za hapa na pale. Yeye kama alikuwa kiongozi wetu kwa Babati, alikuwa kama mbunge wa kuteuliwa 2015 hadi 20. Baadaye pia akatia nia ya kugombea ubunge, lakini kwa bahati nzuri au bahati mbaya hakufanikiwa, ndipo baadaye akahamishwa kikazi. Na tulipopata taarifa ya kifo chake, kweli wengi tulisikitika, tukahuzunika kwa sababu alikuwa kiongozi wetu na amefanya mengi, na hata katika masuala ya miundombinu ametusaidia sana, na kama mazingira yanavyoonekana ameweka vizuri, na pia alitusaidia kwa hapa na pale kama kiongozi wetu. Yaani kabla ya yeye kujenga haya maeneo yalikuwa ni pori, ni mashamba. Sasa baada ya yeye kujenga sasa ndipo akaimarisha miundombinu, ndo na watu pia wakapata nguvu ya kuja kujenga kwenye makazi haya ya Esther Mahawe, jirani na Esther Mahawe.
Esther Mahawe pengine alikuwa ni mtu wa namna gani kwa jamii yake, kama majirani na kama aliwahi kuwa kiongozi wako?
Esther Mahawe alikuwa ni mtu mzuri, mtu mwema, na pia alikuwa anashirikiana na watu, anakubalika na jamii kwa sababu alikuwa anashirikiana katika mambo ya kijamii na hakuwa mtu mbaya.
Ulikuwa unajisikiaje kwa maana uko mtaa mmoja na mheshimiwa, makazi yake yalikuwa ni haya, wakati yuko kwenye likizo au amekuja kutembelea Manyara lazima afikie maeneo haya?
Nilikuwa najisikia faraja sana kuona mtu kama Esther Mahawe aliyewahi kuwa mbunge wetu, tuko naye katika jamii, katika makazi, katika mtaa mmoja tunashirikiana. Akija pia kwa majirani anatupa ushauri, anatuhimiza tufanye kazi, pia anatushauri kuwa tusijiingize katika mambo ambayo ni hatarishi. Kwa mfano sisi vijana, alikuwa anakuja anatembelea, mimi kazi yangu ni bodaboda, na alikuwa anakuja hadi vijiweni kwa sababu kijiji chetu ni jirani na yeye. Alikuwa ananiambia tusijiingize katika masuala ya ulevi, uvutaji wa madawa ya kulevya.
Kwa hiyo alikuwa anawatembelea pale, waga nini, kitu gani ambacho utamkumbuka?
Esther Mahawe nitamkumbuka kwangu mimi, alishawahi kuja pale kijiweni na alitukuta tulikuwa kama vijana sita hivi, akatueleza vipi vijana na kazi inaendaje, anambia kazi inaendelea vizuri. Ndipo ndo akatushawishi pia katika haya masuala ya chama, akatuambia vipi fursa, chukueni hata kadi za chama, ndio tukahamasika tukawa wanachama wa CCM.
Kupitia Mheshimiwa Esther Mahawe alitushawishi vijana tukachukua kadi za chama.
Basi sawa, una kipi sasa cha kuwaambia majirani ambao wameguswa na msiba huo pamoja na wewe?
Mi nawaambia tu majirani wenzangu, wakazi wa mtaa wa Komoto, tuwe wavumilivu, ni jambo la kupita, Mungu amependa, hivyo tu, tuwe wavumilivu.